Simba vs Young Africans. Simba wamechukua ubingwa kwa maana attacking performance yao msimu mzima imekuwa nzuri. Na ukija kwenye passing, one two touch play, one two touch passing ya Simba imekuwa nzuri. Ukienda mazoezini tunaona finishing pattern wanafanya vizuri. Dribbling pattern kuimprove ball control mazoezini wanafanya vizuri. Against Coastal Union tuliona genius free kick assist, kwenye free kick wako vizuri. Focus play midfield, wachezaji wa midfield focus play wako vizuri, 1-2 pass wako vizuri, intelligent play wachezaji wa midfield wako vizuri, expected pass wako vizuri, intelligent ball movement msimu mzima wamefanya vizuri, intelligent movement wako vizuri, pressing without the ball Luis yuko vizuri na timu nzima. Head play, front header ya wachezaji wa defense, head return, header passes, long header wachezaji wa defense, long header pass wachezaji wa defense wako vizuri, shoulder pass wako vizuri wachezaji wote, short head passes wako vizuri, pattern touches wako vizuri, four touches wako vizuri. So unaona midfield defense Simba wako vizuri. Clever movement, clever run ya Luis tumeona, ya Kagere, ya Bocco, crossing passes Simba wako vizuri, technique throw in wako vizuri, head tackle wachezaji wa midfield, wachezaji wa defense wako vizuri, build up play kuanza kwa goalkeeper, ku include goalkeeper ile build up play Simba wako vizuri. Wachezaji wa midfield, ile midfield defending ilikuwa iko vizuri sana. Simba hawampi time mtu ku turn, kufanya passing decision, kufanya tactical decision, tunasema no time turn. Wachezaji wa Simba wanafanya vizuri sana kwenye midfield defending. Ajib tunaona long chipping yuko vizuri, long touch ya wachezaji wa wingers wako vizuri, turning, finishing kwenye taking position, taking movement, taking play, wachezaji wa Simba wamefanya vizuri msimu huu, lakini lazima wahakikishe free kick wall, defense free kick wana improve, tactical throw in wako vizuri, counter attacking passing pattern wako vizuri. So Simba wako vizuri kiufundi. Na ukija kwa Young Africans tunaona Morrison dribbling attack yuko vizuri, genius shooting juzi tumeona na mechi ya juzi kafanya vizuri, two touch shooting yuko vizuri. Ukiangalia control counter, goli la juzi wamefanya vizuri ile control counter. Ukiangalia run shooting ya Yanga wako vizuri. Ukija kwenye long ground pass ya Morrison na wachezaji wote wa wingers, midfielders wako vizuri. Ukija kwenye free kick, Simba lazima wahakikishe free kick wall, defense free kick wanakuwa wana improve kwa sababu Morrison ile genius free kick goal, genius goals yuko vizuri na pia genius tactical free kick yuko vizuri sana Morrison, na ball technique yake kwenye taking position na taking movement anakuwa yuko vizuri sana. So lazima Simba wahakikishe defense wana improve sana, free kick wall, defense free kick, kwa sababu Morrison ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana kwenye taking position, dribbling attack yake anakuwa yuko vizuri sana, na hata kama nilivyosema genius tactical free kick anakuwa yuko vizuri sana. Na ukiangalia pia Mechi ya juzi kwenye taking position tulimuona Morrison, ile cross control and shoot, alicontrol ile cross na akashoot. Ndio maana nimekwambia ball technique kwenye taking position na taking movement na taking play ya Morrison ni hatari sana. Ukija kwenye cross box finishing juzi tuliona tena. Ukienda mazoezini tunaona shooting work na ball kicking speed wanafanya vizuri. So timu zote, Simba wako vizuri na Yanga wako vizuri. Mapungufu yapo, lakini bado hizi timu wanafanya vizuri sana kwenye tactical performance. So naamini itakuwa mechi nzuri na tusubiri tuone. Kwangu mimi wowote anaweza akashinda.